Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uturuki yataka rais wawili wa Saudia walio karibu na mwanamfalme Mohammed bin Salman wakamatwe kwa kuhusika na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Aliyekuwa rais wa 41 Marekani aliyefariki dunia siku ya Ijumaa atolewa heshima ya mwisho katika jengo la baraza la Congress. Ni miaka 5 tangu Nelson Mandela afariki dunia mjini Johannesburg. Tutaona shughuli za kumbukumbu zilivyofanywa wakati huo kijijini kwake.
Na michezoni, tuzo nyingine. Bingwa wa mbio za masafa marefu Mkenya Eliud Kipchoge ashinda tuzo ya mwanariadha bora zaidi duniani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mwendesha mashtaka wa Uturuki anataka wakamatwe raia wawili wa Saudi Arabia walio karibu na mwanamfalme Mohammed bin Salman kwa kuhusika na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Wakati huo huo, wabunge wawili wa ngazi ya juu wa Republican wamesema hivi sasa wana hakika kabisa kwamba mwana wa mfalme wa Saudi Arabia amehusika katika mauaji hayo baada ya kusikia kutoka kwa shirika la CIA kwamba huenda Mohammed bin Salman aliamrisha mauaji hayo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Gina Haspel ni mkurugenzi wa shirika la CIA ambaye alichaguliwa na Donald Trump, amewaondolea shaka wabunge. Katika kikao cha faragha ameelezea matokeo ya uchunguzi wa shirika hilo kuhusu mauaji ya Jamal Khashoggi kwamba Mohammed bin Salman amehusika na mauaji ya mwandishi wa habari wa Kisaudi. Bwana Khashoggi, mkazi wa Marekani na mwandishi wa habari wa gazeti la Washington Post, alikuwa ndani ya ubalozi mdogo wa Marekani mjini Istanbul mwezi Oktoba. Seneta Lindsey Graham ni mkosoaji mkubwa wa mwana wa mfalme. Amesema taarifa walizopewa zinathibitisha fikra zake kwamba Mohammed bin Salman au MBS kama anavyojulikana anawajibika.
There's not a smoking gun. There's a
Hapajakuwa na moshi wa bunduki, kumekuwa na moshi wa msumeno. Labda sasa ujifanye tu kama huoni, ili utanabahi kwamba yote haya yalibuniwa na kupangwa na watu chini ya amri ya MBS na kwamba yeye amehusika na kifo cha Bwana Khashoggi.
Wasaudi 11 wameshtakiwa, lakini wanakanusha kuhusika kwa mwanamfalme. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo anasisitiza kuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unamuhusisha Mohammed bin Salman na kifo cha bwana Khashoggi. Donald Trump amesema maelezo ya CIA hayakukamilika na amekataa kumlaumu mwana wa mfalme. Utawala wa Marekani unazidi kuonekana uko pekee katika suala hili.
I have zero question in my
Sina suala lolote akilini mwangu kwamba mwana wa mfalme MBS ameamrisha mauaji, kufuatilia mauaji na kujua kila linaloendelea. Alipanga mapema. Kama angelikuwa mbele ya jopo la mahakama, angetiwa hatiani katika kipindi cha dakika 30.
Maelezo waliopewa na shirika la CIA yamehamasisha zaidi wabunge kutafuta ukweli juu ya kile wanachokiamini kimetokea Istanbul. Hatua nyingine ni kupiga kura bungeni ya kuacha kuliunga mkono jeshi linaloongozwa na Saudi Arabia katika vita vya nchini Yemen. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi wa Ulaya na Amerika ya Kusini wamefanya msako mkali dhidi ya kundi la mafia la Italia ambapo amewakamata watu 90 na kiwango kikubwa cha dawa za kulevya na pesa taslim. Uvamizi huo ulilenga kundi la mafia linalojulikana kama Ndrangheta lenye makao yake kusini mwa Italia. Marekani imetangaza kwamba inafungua tena ubalozi wake wa kudumu nchini Somalia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka karibu 30. Balozi Donald Yamamoto ameteuliwa kuwa balozi wa Marekani nchini Somalia. Marekani ilifunga ubalozi wake nchini Somalia mwaka 91 wakati nchi hiyo ya Somalia ilipoingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Ushauri wa kisheria kwa serikali ya Uingereza unasema mkataba wake wa Brexit unaweza kuliweka taifa katika hali ya kukwama kwa kuchelewa na hata kurudiwa kwa awamu za mazungumzo. Barua ya mwanasheria mkuu wa nchi hiyo ameonya juu ya mpango wa kuwepo mpaka wa Ireland ambapo unaweza kuishia kuwa mpaka wa kudumu wa kimataifa. Na sasa tuelekee nchini Marekani ambapo Bwana Bush mkubwa aliyekuwa rais wa 41 wa Marekani mwaka 89 hadi mwaka 93 alifariki dunia Ijumaa iliyopita akiwa na umri wa miaka 94. Na kama unavyoona hapo ni picha mubashara kabisa kabla ya sala ya leo ambapo ndio inaendelea hapo. Mwili wake ulilazwa katika jengo la baraza la Congress kupewa heshima yake ya mwisho. Ibada inaendelea na inafanyika katika kanisa la taifa mjini Washington. Wanajeshi awali walitoa heshima kwa Bwana Bush ya mizinga 21 kabla ya kuchukua mwili wake katika kanisa hilo ambalo unaona hapo lilojaa watu chungu nzima. Katika hotuba ya kwanza ya kumsifu mwandishi wa wasifu wake John Meacham alimuita Bwana Bush kiongozi mwanajeshi wa mwisho. Yeah, mtoto wa Bwana Bush naye ambaye alikuwa rais wa zamani George W. Bush naye pia amezungumza. Kama unavyoona hapo, hali inaendelea, watu wanazidi kuendelea kutoa heshima zao za mwisho. Viongozi wa dunia wamehudhuria wa nchi ya Marekani, Rais Carter, vile vile Clintons, wote wawili mke na mume walikuwepo. Rais Obama yupo hapo na vile vile Rais Donald Trump na mkewe. Ibada ndo kama hivyo inavyoendelea, na kwa taarifa tulizonazo, baada ya ibada hiyo basi mwili wa rais huyo wa zamani wa Marekani utapelekwa kwao kwenye jimbo la Texas. Na kwa taarifa zaidi basi Chama Omar Matata kuhusiana na rais huyo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuagwa kunako mstahiki rais wa 41 wa Marekani. Kabla ya mazishi yake, maelfu ya watu walikuwa tayari wamejipanga mstari kutoa heshima zao za mwisho kwa George H.W. Bush. Waombolezaji wa kila umri na mazingira waliungana pamoja kwa huzuni.
Nilifikiri tu alikuwa mtu wa huruma sana na alionyesha unaweza kuwa mwanasiasa bila kuruhusu siasa kukupanda.
It's very moving. I may not have agreed with all of his policies, but I think he was
Inasisimua. Huenda sikukubaliana na sera zake zote, lakini nafikiri alikuwa mtu mzuri.
Aliagwa pia na mbwa wake aliyekuwa akimsaidia mwenye umri wa miaka 2, Sally.
I, George Herbert Walker Bush.
Alipoapishwa kuwa rais mwaka 1989, Rais George H.W. Bush alitumia maisha yake yote katika siasa. Alikuwa mjumbe wa baraza la Congress, mkuu wa shirika la ujasusi la CIA, makamu wa rais wa Rais Ronald Reagan. Miaka 8 baadaye, mwanaye George W. Bush alifuata nyayo zake hadi ikulu ya White House. Jumatano ni siku rasmi ya maombolezi nchini Marekani, fursa kwa nchi ya kumkumbuka mtu ambaye utumishi wake kwa umma watu wachache wanaweza kulingana. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Uturuki imetoa kibali cha kuwakamata washirika wawili wa karibu wa mwanamfalme wa Saudia wanaoshutumiwa kuhusika katika mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Maafisa wa Uturuki wanasema hawaamini Saudi Arabia itatekeleza hilo. Viongozi wa dunia wamekusanyika mjini Washington kwa mazishi ya kitaifa ya rais wa zamani wa Marekani George H.W. Bush aliyefariki dunia Ijumaa akiwa na umri wa miaka 94. Maelfu ya Wamarekani wamekuwa wakitoa heshima zao za mwisho. Bunge Kuu la Afrika Kusini limeidhinisha mapendekezo ya kufanyika marekebisho katiba ili kuruhusu kutaifishwa kwa ardhi bila kulipwa fidia. Afrika Kusini inaelekea kubadili katiba. Kura ya bunge hili linalojulikana kama Baraza la Kitaifa la Majimbo limepitisha ripoti ya mapendekezo hayo. Wabunge wa chama tawala ANC, chama cha upinzani cha EFF na vyama vingine vidogo waliungana na kupitisha ripoti hiyo katika bunge dogo kwa kura 201 dhidi ya 90 zilizopinga. Hii inamaanisha kuanza kwa mabadiliko ya katiba iliyorithiwa baada ya kumalizika kwa ubaguzi wa rangi mwaka 94. Na kulizungumzia zaidi swala hilo, basi naungana na mchambuzi wetu Afrika Kusini Isaac Khomo. Karibu sana Isaac, ukiwa jijini Johannesburg.
Sasa tayari bunge limeidhinisha ripoti hiyo, nini kinafuata?
Kinachofuata ni sasa ni juu ya serikali kuja na mfumo ambapo watakuja kutekeleza lile ambao walisema watakuja kulifanya. Sasa watu wanasubiri kusema kwamba Rais Ramaphosa atakuja na kitu gani kuja kutekeleza hilo swala la kuja kutaifisha ardhi bila kutoa fidia.
Isaac, kutaifisha ardhi bila kulipwa fidia ni sahihi kweli?
Ni sahihi, kwani walivyochukua walinunua? Hawakuinunua.
Lakini si kunaweza kuleta uhasama, sio?
Sasa ni kiasi kwamba kutaleta uhasama, lakini sasa hapo watu wanaleta uhasama na watakwenda dhidi ya kinyume na sheria za nchi, na hiyo ndio jambo lenyewe.
Lakini nadhani wengine Isaac, wasiwasi ni kwamba isije ikawa watu wakagaiwa ardhi na wakashindwa kuhimili, wakashindwa kuitumia ipasavyo. Kwa hiyo ikabaki tu watu wakagaiwa, lakini wakashindwa kuiendeleza.
Ila si kusema kwamba watu wanagaiwa ardhi, ni kwamba wanatoa hicho kifungu ambacho kinasema kwamba ardhi itachukuliwa pale tu ikinunuliwa. Na hilo swala la watu kugaiwa ardhi, watagaiwa ardhi na serikali ina jukumu kubwa sana la kuja kuwasaidia hao watu waendelee na kuwa wakulima, kwani hao wazungu wenyewe walivyochukua hiyo ardhi na walivyopewa hiyo ardhi, kulikuwa na shughuli nyingi sana za kuwasaidia kuwa wakulima ambapo ni wapo hivi leo, na hilo jambo lilikuwa linaendelea kwa muda mrefu. Sasa hata Waafrika wakija kulima nao pia lazima wapate msaada, yani wanaita extension service na misaada mingine ya kifedha na mikopo ambayo yana riba nafuu.
Kwa hiyo Isaac, kufafanua tu vizuri hapo ili ieleweke. Kwa hiyo sio kwamba hamna mtu yote ambaye atanyang'anywa, ni mtu ambaye ana uwezo wa kununua ndiyo atamegewa sehemu, sio?
Yani si kwamba watanyang'anywa watu kiholela, ama si kwamba mtu mwenye shamba ambao linafanya kazi ambao anakuja kulima atanyang'anywa. Ikumbukwe kwamba mathalan 60% ya sehemu ya mashamba nchini Afrika hayalimwi, yanakaa tu wazi, ikiwa ni mali ya watu. Ikiwa kuna watu wengi ambao wanataka mashamba, basi watakuja kuangalia ni sehemu gani ambayo itachukuliwa na itakuja kugawiwa kwa watu ambao wanataka mashamba.
Shukran sana. Huyo ni Isaac Homo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini. Mwendesha mashtaka mkuu wa Kenya ametetea uamuzi wake wa kumchagua wakili kutoka Uingereza kuongoza kesi dhidi ya ufisadi inayomkabili naibu jaji mkuu wa Kenya Philomena Mwilu. Jaji Mwilu anakabiliwa na shutuma miongoni mwao kutumia ofisi yake kunufaika kwa mkopo kutoka kwa benki moja nchini Kenya kinyume na utaratibu. Kesi hiyo imekumbwa na utata wa kikatiba na imesitishwa kuendelea kwa muda. Waziri Hamsin alimuuliza mwendesha mashtaka huyo Nurdin Haji kwa nini alimteua wakili Profesa Khawar Qureshi kutoka Uingereza.
Tumelaumiwa kwamba sisi hatuna yani hakutakuwa na uhaki kwa kuhakikisha kwamba kesi hii imefanywa kisawa. Kwa hivyo ndo tukaona itakuwa bora tumlete mtu ambaye kwanza si Mkenya, mtu ambaye hayuko hapa, hatakuwa hapa tukishamaliza.
Kuna kesi nyingi kubwa kubwa za ufisadi. Ina maana kila wakati ukitaka kusukuma kesi kama hizi utaleta mtu mgeni, wakili mgeni aje aendeshe kesi hizi.
La, hatutafanya hivyo. Hii tumefanya nilivyokuambia kwa ajili ya kwanza, tunajaribu kuepusha mfarakano baina ya hizi mashirika za kusema, yani baina ya mahakama na wakuu wa mashtaka. Ya pili, kama vile utakavyokaa na shekha kutafsiria Quran ama na kasisi ya kutafsirie Biblia. Wajua kwa sheria kuna mambo ya interpretation, na ni bora uwe na mtu ambao haswa kwa mambo ambayo ni mambo ya utetesi, uwe na mtu ambaye atakuja ailete kwa kinaga ubaga bila kulaumiwa na kuambiwa kwamba labda anapendelea mrengo fulani wa siasa, ama wajua ni mtu ambaye ni mtu wa kabila fulani.
ama anatumika kisiasa.
Lawama nyingine ambayo imekuja kwa upande wenu ni kwamba munaweza kutangaza kwamba muna kesi kubwa, lakini tatizo linatokea katika kufanya uchunguzi wenu, na ndio maana pengine zinaonekana kesi zenu nyingi hazifiki mbali.
Hayana misingi kabisa. Kesi mtu ataingojea mpaka imalizike, na hata kama tumeshindwa kwa kesi, lazima kama wataalamu wa sheria waangalie kwa nini. Manake inaweza kuwa sio kwa ajili haina ushahidi, inaweza kuwa ni kwa ajili ya mambo fulani ambayo haikufanywa labda na kesi koti itakavyosema, ama inaweza kuwa pia ni kwa ajili ya ufisadi.
Na ukizungumzia kwamba mumechukua mtu ambaye hafungamani tuseme na nchi ya Kenya, ukiangalia pengine katika kutafsiri au kuchanganua hizo sheria, pengine mungelienda kwa jirani zenu Uganda, kuna jirani zenu Tanzania, au pengine hata bara la Afrika.
Kwanza, sheria yetu ya Kenya ni sheria ambayo tumeomba ama tumechukua kutoka Uingereza. Hakuna pahali bora kuliko huko kupata wakili ambao ni wakili mwenye ustadi. Tunaitwa common law jurisdictions, ambayo Kenya ni moja, na sheria ambazo tunazitumia hapa karibu zote ni kutoka Uingereza. Tuweza kusema 90%.
Ni Nurdin Haji, mwendesha mashtaka, akihojiwa na Wazir Hamsin. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, baada ya jana tumetangaziwa mwanasoka bora duniani, tuzo nyingine imetolewa kwa mwanariadha bora duniani na imemwendea Mkenya Eliud Kipchoge ambaye ndiye anashikilia rekodi ya mbio za masafa marefu. Tusikie zaidi kutoka kwa Celestine Karoney.
Eliud Kipchoge aliibuka kidedea upande wa wanaume kutokana kufyeka sekunde 78 kutoka kwa rekodi iliyokuwepo ya marathon na kuiweka muda mpya ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Tuzo hiyo upande wa wanawake ilimwendea dada kutoka Colombia, Caterine Ibarguen, ambaye ndiye bingwa wa mashindano ya Diamond League katika kuruka chini na viunzi vitatu, triple jump. Wote wawili hao ni washindi wa mara ya kwanza wa tuzo hiyo. Juhudi hii ya Kipchoge ndiyo kubwa katika mbio hizi tangu mwaka wa 67 pale raia wa Australia Derek Clayton aliponyoa takriban dakika 2.5 kutoka kwa rekodi iliyokuwepo. Bingwa huyo wa Kenya wa miaka 34 pia ndiye bingwa mtetezi wa mbio za London Marathon mwaka huu. Ibarguen naye bingwa wa Olimpiki katika triple jump ameshinda fainali 8 zote alizoshiriki katika mashindano hayo. Pia ana miaka 34 na anashikilia ubingwa wa mashindano ya mabara na shindano la Amerika ya Kati na Caribbean. Dada wengine walioteuliwa kwa tuzo hiyo ni Shaunae Miller-Uibo wa Bahamas, Mwingereza Dina Asher Smith na Mkenya anayeshikilia rekodi ya masafa marefu kuruka viunzi Beatrice Chepkoech. Wanariadha wa kiume nao waliokuwa wakishindania tuzo hiyo ni Mfaransa Kevin Mayer anayeshikilia rekodi ya decathlon, bingwa wa mita 60 kutoka Marekani Christian Coleman, Armand Duplantis kutoka Sweden na raia wa Qatar wa mbio za mita 400 kuruka viunzi Abderrahman Samba. Celestine Karoney, BBC.
Na leo mechi sita moto za ligi kuu ya England, mojawapo ni Manchester United wanawakaribisha Arsenal nyumbani. Unai Emery anajivunia mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang ambaye yeye anasema yuko fomu kali kabisa na anatarajiwa kumaliza miongoni mwa 10 bora wafunga mabao msimu huu. Man U hata hivyo wana mapungufu ya idara ya ulinzi na matumaini makubwa kwao ni Chris Smalling na Eric Bailly wapone majeraha yao. Arsenal hawana Granit Xhaka pamoja baada ya kukusanya kadi 5 za manjano na Ozil pia ana jeraha la mgongo. Ushindi wa leo wa Liverpool utawapa rekodi bora zaidi baada ya mechi 15 katika ligi ya juu. Sio rahisi kupata ushindi 12 na sare mechi 3 peke yake bila kushindwa hata moja. Pengine Klopp leo atajitahidi ajizuie asikimbie uwanjani wakifunga. Naam, na katika kumaliza habari za michezo kwamba sasa narudisha kwake Zuhra. Ni hayo tu tuliokuwa nayo katika michezo.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo.
Kuona ulikuwa humo.
Ni miaka 5 tangu Nelson Mandela fariki dunia Desemba 5 mwaka 2013 mjini Johannesburg. Alikuwa na miaka 95. Katika siku zilizofuatia mazishi yake huko Afrika Kusini, ikiomboleza kifo cha baba ya taifa hilo maarufu kama Madiba, tunakurejesha kijijini kwake Qunu kilichopo eneo la miinuko nje ya jimbo la Cape ya Mashariki kwa ajili ya kumbukumbu za wakazi wa eneo hilo walivyosubiri mazishi yake kufanyika.
What I know, they're gonna put him inside this, in that blue and white tent.
Ninachojua mimi, watamuweka humu ndani kwenye hema la rangi nyeupe na ya samawati.
The Lord will find the kind of man he wants and make him ruler of his people.
Bwana atajipatia mtu anayemtaka ambaye atamweka kuwa mtawala wa watu wake.
Natumai sote tutaweza kutunza moto ule ule na kuuenzi uongozi wake udumu kwa vizazi vijavyo.
Asimbonanga. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na suala lile la mambo ya ardhi nchini Afrika Kusini. Tunaanza naye Kaaya Sangito. Yanahoji hili la kutaifisha ardhi bila kulipa fidia halitaleta mgogoro na uhasama. Mzee Madiba angekuwepo angekubaliana na hili. Kambwi ye anasema ni vyema sheria iliyopitishwa kumhukumu kila mmoja na sio kuwachagua baadhi ya raia. Na Ambarangu Uthman anasema unapotaifisha kiwanja cha mtu kama kipo kiuhalali, lazima mhusika alipwe, sio mtaifishe tu vivi hivi. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Na itabidi basi tukome hapa kwa leo, usikose kuungana nasi kesho inshallah. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.